Wa agano jipya. Tuko mikononi mwa Bwana. Anasemaje katika damu hiyo mpya hiyo? Akasema wafanyeje?
Biblia inasema ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Yes. Inayomwagika kwa ajili yenu. Halafu
Mstari wa 21, walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti
lakini tazameni, angalia na Yuda liko hapa, liko limekaa mezani, limepunda tu, ni Farisayo mekaa.
upo hapa pamoja nami mezani.
Nasema lakini Yuda lazima usikie ni agano jipya. Kama ulipenda fedha zitakuua. Yuda liliposikia, lilipojua, likaondoka kimya kimya. Halafu sasa likaenda. Baadaye matokeo ya Yuda akaja kukumbuka, nimefanya kosa kumsaliti mwana wa Adamu, ngoja nirudishe hela zao. Yalipokea fedha ya agano la kale? Yalikataa. Yalikuwemo makuhani, mafarisayo na waandishi waliokuwa wanahubiri neno la Mungu. Yakamwambiaje Yuda? Yaangalie wewe mwenyewe, ulijileta mwenyewe, sisi fedha hatuzitaki. Yuda akasema nitafanyaje sasa? Akatafuta kamba, akajinyonga. Biblia inasemaje? Yesu anasema wote niliwalinda isipokuwa ni mmoja tu aliyepotea, naye ni Yuda. Kwa nini? Hakusikiliza vizuri kwamba ile damu ya Yesu inayomwagika ni kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinasema maneno makubwa na mazuri sana. Biblia inasema ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 10 na wa 11 inasema hivi, Yohana akiwa kisiwani Patmo, kwa mawazo yake mwenyewe alijua hapa nimefeli. Yawezekana hata wewe unafikiri hivyo kwamba nimeisha. Yohana pengine alikuwa anaweza kujiua, akaletewa picha ya ufalme wa mbinguni. Biblia inasemaje? Hebu tusome mstari ule wa 10.
Ufunuo sura ya 12 mstari wa 10, Biblia inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni
Yohana akasikia sauti kubwa mbinguni,
ikisema, sasa kumekuwa wokovu
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na uweza na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo.
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo,
Mpigie Mungu makofi makubwa kabisa. Akasikia sauti ikisema, sasa kuna nguvu na tena kuna uweza na tena kuna mamlaka kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Na ndio maana Yesu akasema ya kwamba wakati anapaa mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya. Maana kuna mamlaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuna nguvu katika jina la Yesu Kristo. Lakini akaona na watu wengi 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 wamefanyaje?
kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Shetani alikuwa ametupwa chini huko,
yeye ashtakie mbele za Mungu wetu.
ambaye kila siku anapeleka mashtaka, nimemwona leo Kanunu, nimemwona leo nani.